Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu, mazungumzo yetu katika aljuma hii ya leo itakuwa ni kama ifuatavyo: ahamiyatu tafakuri wa tadabburi likitabillahi azza wa jalla, umuhimu wa kutafakari na kukizingatia kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini watilawatiha ana al-laili wa atrafi nahar, na kukisoma, kukifanyia kazi, kukirejelea katika mambo yetu, shida zetu, magonjwa na matatizo yetu, usiku na mchana. Reference yako wewe iwe ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabu ambacho leo huu umma ambao wenyewe umma huu ndio ulioshushiwa kitabu hicho kupitia mtume wa umma huu kipenzi chetu Nabii Muhammadin. Malasafi shadid, umma hauelewi jukumu lake wala nini falsafa na ashirio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukishusha kitabu hiki kwa umma huu kupitia mtume wao ambaye ndiyo kiongozi wa mitume Nabii Muhammadin. Waislamu, kama ingelikuwa tunaiishi Qur'ani na Qur'ani inaishi katika mfumo wa maisha yetu, lakini tungekuwa tunaiishi Qur'ani katika mfumo wa maisha yetu, majumbani mwetu, maofisini mwetu na katika jamii kwa ujumla, umma huu usingekuwa ni umma uliopata hasara, na umma huu ungekuwa ni umma najiha, umma uliofaulu, kufaulu kukubwa, kwa sababu ni umma ambao utakuwa umeitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kukifanyia kazi kitabu ambacho ndiyo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani Suratul Kahfi aya nambari 109, Mwenyezi Mungu anatubusti na kututanabahisha kuelewa umuhimu wa kitabu tulichokuwa nacho aliposema kumwambia Nabii Muhammadin, qul, sema ewe Nabii Muhammad, kuwaambia umati wako ambao hawakughafilika na walioghafilika, lau kana albahru midadan likalimati rabbi, lau bahari zote unazozijua zingeligeuka na kutumika kuwa ndiyo wino wa kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lanafida albahru, bahari zingemalizika na miti yote ya bara na pwani ingegeuka ndiyo kalamu ya kuandikia maneno ya Mwenyezi Mungu, lanafida albaharu, vyote vingemalizika, miti ingelimalizika, bahari zingelimalizika, kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kumalizika maneno ya Mungu kuandikika, kuandikwa, bahari zingeisha, miti ambayo ingetumika kama ndiyo kalamu ya bara na pwani ingeisha, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu yangebakia pale pale.
Walau jina bimithlihi madada, walau pia tungeleta mfano wa bahari tena zote na miti ya bara na pwani yote iandikiwe kitabu, bado kitabu cha Mwenyezi Mungu umuhimu wake, ukubwa wake, utukufu wake bado ungeendelea kuwepo pale pale. Bahari kama wino na miti ya bara na pwani kama ndiyo kalamu ingemalizika, lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu bado kingelikuwa kinahitaji wino mwingine na kalamu nyingine. Na kuzingatia kitabu cha Allah ambacho leo tumekiweka nyuma ya migongo yetu, hakina thamani. Tumetanguliza vitabu tunavyoviona ndivyo vitabu, hatuelewi kwamba vitabu vyote hivyo vimetonolewa elimu zake, fani zake kutoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Hashri aya nambari 21, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal, lau tungeiteremsha Qur'ani hii kwenye milima. Milima tunaijua sote, tukisema milima tunaijua. Sasa Qur'ani hii ingeliteremshwa kwenye milima, la raaitahu khashian mutasaddian min khashyati llah, ungeuona ule mlima namna unavyofanya hofu, unavyotetemeka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya uzito wa kushushwa pale kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadhribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Ikutoshe kwamba huo ni mfano Mwenyezi Mungu kupigia mfano kwamba kitabu cha Mungu Qur'ani ingeshushwa katika milima. Mfano huo unapigiwa wewe na mimi. Wa tilka al-amthalu, mifano hiyo, nadhribuha linnas la'allahum yatafakkarun, mifano hiyo tunawapigia wanadamu ili wapate kutafakari ukubwa, heshima, utukufu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho leo hata ukikuta Qur'ani karatasi yake iko chini huwezi kuiokota, ndo kwanza utapiga kwa mguu kidogo. Tulivyokuwa tumeghafilika na ujinga tuliokuwa nao, hatuelewi umuhimu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Leo tunatukuza vitabu vya binadamu ambao wanaenda chooni, wanakula, wanakwenda masokoni kama mimi na wewe, na hata tukifanya rejea zao huko mabungeni, sijui mahakamani, sijui wapi, anarejewa mtu tena hana umuhimu wote, wala kuoga janaba lake hajui, wala kuoga hedhi na nifasi hajui, kujitaharisha hajui, bali kwenda haja hajui, kwa namna ya adabu ya kwenda haja uliotufundisha Uislamu au kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana. Lakini wenzetu walioelewa umuhimu na wanazuoni waliofanyia kazi kitabu hiki kama Ibn Khaldun, hata wakawabadilisha majina wakawaita kina Ibn Khaldun, tukajua sisi hawa si Waislamu, kumbe ni wenzetu. Ahamiyatu tafakuri wa tadabburi likitabillah, umuhimu wa kutafakari na kuzingatia kitabu cha Mungu. Mifano mingapi Mungu anatupigia? Hata Mwenyezi Mungu ikabidi sasa atupembue na atutofautishe wale wenye kumwamini Mungu na kukifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na wale ambao hawaelewi, wamelala usingizi wa sumaku. Akasema katika Suratul Anfal aya nambari 2, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Watafute waumini kwa tochi, kwa taa, kwa namna yoyote utakavyoweza kuwatafuta, lakini Mwenyezi Mungu Anakueleza, anakuongoza, usipate tabu kuwatafuta waumini barabara wa kikweli kweli. Anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kikweli kweli ni wale ambao akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinafanya hofu. Kimtaja Mungu tu muumini, pale pale nyoyo yake inafanya hofu kwa kutaja Allah tabaraka wa taala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, waumini hao wakisomewa maneno ya Mungu, kitabu cha Mungu, Qur'ani ya Mungu, ndio kwanza imani zao zinazidi kupanda kuwa juu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wao hawamtegemei yoyote, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hiyo ndiyo sifa ya wale waumini wa kikweli kweli wenye kufanyia kazi kitabu na maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujiulize mimi na wewe katika shughuli zetu, kazi zetu, hata ofisini kwako una Qur'ani? Ofisini kwako, nyumbani kwako una Qur'ani? Au umeweka Qur'ani ekti katika gari yako? Pengine umeambiwa kwamba hii ni kinga, basi ukachukua kijisurati Yasini fulani ukakitunika kwenye gari, lakini si kwa lengo la tafakur na tadabbur, kwa lengo kwamba hapa hata ningepigwa mzinga basi hii Qur'ani nisaidie. Sio vibaya, alhamdulillah, lakini unaitafakari. Mwenyezi Mungu yuwasema afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha, hivi je, wanaizingatia Qur'ani au nyoyo zao zina vifiniko vizibo, hazisikii, hazioni wala hazielewi? Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwa kumalizia khutba katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairata radhiyallahu anhu, amesema Abi Huraira, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammadin, majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu, msikiti, madrasa, zote hizi nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hao yatluna kitab Allah, wakisoma Qur'ani, maneno ya Mungu, kitabu cha Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wakisomeshana kwa kupokezana kati yao. Kinachotokea ni nini na kilichopo kitakuwaje? Illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa kitakachotokea Mwenyezi Mungu atawashushia watu hao utulivu, tena waghashiyatuhumur rahma, na Mwenyezi Mungu atawafunika kwa rehema zake, kuwa ni salama salmin. Mwenyezi Mungu atawahurumia, atawatazama kwa jicho la rehema kwa kusomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana. Wa hafathumul malaika. Lakini kheri nyingine, malaika watawafunika na mbawa zao. Wadhakarahumullahu ta'ala fi man inda, na Mwenyezi Mungu atawataja watu hao wanaosomeshana kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba ni katika watu wake, atajifakharisha kwamba hao ni katika watu wangu mimi. Unaonaje wewe kuwa mtu wa Mwenyezi Mungu? Leo ukiwa mtu wa mbunge tu au waziri fulani au rais, watu watapata tabu, hawanywi maji. Kumbe huyu ni makhluki tu. Sasa jalia ukawa wewe mtu wa Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Rawahu Muslim, hadithi imepokelewa na Imamu Muslim. Ndugu zangu, mmoja katika mafursani majemadari almujahidun alkabir waliopigania na kuitetea dini. Nakumbuka maneno yake siku anakwenda katika vita ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Anamuaga mkewe nyumbani, anamwambia yabnata ammi kitabullahi akhrajani, ewe binti ya ammi yangu, mkewe, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimenitoa, kimeniamuru, kimeamuru kwamba kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Fa in raja'tu, nikirudi salama, farabu nnasi arjani, basi mola wa watu atakuwa amenirejesha salama. Wa in mitu au mutu fabataghi badala, na kama nitakufa vitani kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, mke wangu tafuta mtu mwingine akuoe akustiri, mimi tayari nitakuwa nimeshaendea makazi yangu Jannatun Naim. Nani leo yupo kufanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu?